Ndugu wakazi wa Morogoro wakiwemo wafugaji na wakulima, karibu katika banda letu la maonyesho Nane Nane 2019. Kwa jina mimi ni Dr. Abdul Malik Hamis, ni mfanyakazi wa Farmbase, ni daktari mkuu wa kampuni yetu ya Farmbase. Na kampuni ya Farmbase ni kampuni ambayo inajishughulisha na bidhaa za kilimo na bidhaa za mifugo ikiwemo madawa ya mifugo na dawa za kuogeshea wanyama, kuna dawa za kilimo. Tumekuja kwenye maonyesho ya 2019 ya Nane Nane Morogoro katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu, kutoa huduma kwa wakulima na wafugaji, pia kutoa ushauri. Na miongoni mwa bidhaa tulizonazo katika kampuni yetu ya Farmbase ni dawa za kuogesha mifugo. Inajulikana kwamba wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo wanashambuliwa sana na wadudu kama kupe. Hivyo kampuni yetu ya Farmbase imejitahidi kuwa na product nyingi za kuogesha mifugo ikiwemo Paranex, Tik-Tik, Ecotic, Drop-On, Dog, Super Dog Shampoo. Zote hizi ni bidhaa za kuogeshea mifugo. Asilimia 80 ya wanyama hasa ng'ombe hupata athari ikiwemo vifo, asilimia 80 kwa mwaka vinatokana kwa sababu ya magonjwa ya kupe. Hivyo kampuni ya Farmbase imekuja na product nyingi za kuogeshea na ina dawa nyingi za kuogeshea ni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wadudu kama kupe huwa wana tabia ya kutengeneza usugu. Hivyo basi kampuni yetu imeleta dawa tofauti tofauti ili mfugaji awe ana tabia ya kubadilisha dawa kila wakati ili ziweze kutengeneza usugu na ziendelee kufanya kazi kwa ubora wake. Na dawa zetu ni dawa bora ambazo zimethibitishwa na TPRI Arusha. Na pia katika dawa zetu tulizonazo tuna dawa za kuua wadudu wanaotambaa, wadudu wa majumbani kama sisimizi, viroboto, chawa na wengineo. Hawa ni wadudu ambao wanaleta usumbufu kwa binadamu na kwa wanyama pia. Kwa hiyo hivyo kampuni yetu imekuja na dawa bora yenye uwezo mkubwa iliyothibitishwa na TPRI na imefanyiwa majaribio Chuo Kikuu cha Sokoine, ambayo ni Aheri Poda. Ina uwezo wa kuangamiza wadudu wote hao. Pia kampuni yetu inayo dawa ya kuangamiza panya. Ni dhahiri kabisa kwamba panya ni wadudu wasumbufu, ikiwemo kusambaza magonjwa, pia huweza kubeba viroboto ambavyo vinaweza kusambaza magonjwa kwa binadamu. Hivyo kampuni ya Farmbase imekuja na suluhisho kwa wakulima kwamba Raticide ni sumu ambayo inaweza kuangamiza panya, na hii sumu ina kiambata kizuri ambacho kina antidote. Kwa hiyo pindi anapokula mnyama ambaye hajakusudiwa, ile sumu huweza kuondolewa kwa kupata vitamini K. Kama mgonjwa au mnyama aliyekula sumu bila kukusudia akichomwa vitamini K basi huondoka. Pia hii sumu ya kuua panya, akila panya na anaweza kufa baada ya masaa kadhaa kama masaa 24, lakini ina kivutio maalum ambacho hata ukiiweka wapi panya ataweza kuifuata. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni sumu ambayo ni bora zaidi kuliko sumu zote za kuua panya. Kwanza panya akila hawezi kunuka, hata harufu ikiwepo sio kubwa sana. Malengo ya kuhudhuria katika maonyesho haya Nane Nane, kwanza ni kutoa huduma kwa wafugaji na wakulima kwa ukaribu zaidi, na kama ilivyo kauli mbiu ya maonyesho haya ya 2019, kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Hivyo tuko sambamba na kauli hii ya nchi kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendeleza mambo ya kilimo na mifugo kwa ajili ya kusukuma uchumi wa nchi.
Kwa majina naitwa Mariam Hussein kutoka katika kampuni ya Farmbase Limited ambayo inapatikana Tanzania, Dar es Salaam. Sisi tunajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa madawa ya kilimo na mifugo. Katika upande wa kilimo tuna madawa ambayo tunatengeneza hapa hapa nchini, madawa ya wadudu na fungus, na kuna dawa ambayo tunaagiza kutoka nje. Katika dawa tunazotengeneza za kilimo tulizonazo kwa hapa, tuna dawa kama Nogozone. Nogozone ina apply katika sehemu mbili. Unaweza kutumia katika wadudu wa ndani, pia unaweza kutumia katika kilimo kuua wadudu. Pia katika dawa ambazo tunaagiza kutoka nje tuna dawa kama Farmguard.
Farmguard ni systemic drug ambayo inaua wadudu kama aphids, caterpillars na wadudu wengine. Pia tuna dawa kama Superclop. Superclop inatumika mara nyingi kwa wakulima wa miembe kuua wale wadudu ambao wanapatikana katika miembe, ambao pale maua yanapotokeza. Watu waje Farmbase. Kwanza ni kampuni ya Kitanzania ambapo inatengeneza dawa zao ambazo kutoka Tanzania hapa hapa. Ni kiwanda ambacho kina viwango vya juu, kimepitiwa na TPRI, pia na baadhi tuna maabara ambayo ni nzuri kwa ajili ya kupima zile dawa zetu, kuonyesha kwamba zina kiwango sahihi na kiwango kizuri.
Nimesema Farmbase inazo product nyingi sana zikiwemo product za mifugo, za kilimo na zana za kilimo na mifugo pia, kama inavyoonyesha kwenye bango letu la Farmbase kwamba Farmbase inashughulika na zana za kilimo kama trekta, vifaa vya kupulizia dawa mashambani.
Watu wangu kutoka Morogoro tunawakaribisha sana katika banda letu la Farmbase. Tunapatikana hapa ndani Nane Nane.
Na tisa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tuna bidhaa nyingi nzuri, njooni mzishuhudie, mzione wenyewe.
Farmbase tunasema inazo product nyingi sana.
Pia ni kampuni ya Kitanzania ambayo inatengeneza dawa nzuri kuliko kuagiza nje.
Karibu katika maonyesho ya mwaka huu 2019 katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere.